Usijali. Next week we will be shooting Pigwa ni Miti Show. In January tarehe 1 we will be shooting Pigwa ni Miti Show straight from Njiru live on location. We will be shooting Pigwa ni Miti Show. Hiyo tukiingia into the next segment, acha tu segue, inaitwa kusegue, tuingie kwa hiyo point hii next nataka kuongea. In the same story, Nairobi kuna katoi niliona kakilia, kameshikwa hivi na mzee wa Kanjo, madha wa Kanjo, kanalia, watu wamegather, watu wanazusha. I think alikuwa anauza njugu kwa beseni hizi clear, hizi bucket clear. Ni kama watu wa Kanjo wakampata wakaichapisha chini juu ameshika tu kifuniko. So haiko, yani it's done, done. Watu wakumaze ni mtoto bana, ni nini mnamfanyia hivi?
Even the door is not there.
I feel like kama tu hiyo story ya Njiru, na we've seen this. Hata unakumbuka ule mama Kisumu anavutwa kwa anavurutiwa chini.
Eh, anavutiwa chini. Yeah.
Unaona county government, unaona national government imeoga watu, hata county government inaoga watu the same way. Akakatuia mwezi msimamishe, oya kijana, hauna license, kijana, unafaa kufanya hivi, leo tutakuachia, but next time tukikupata lipa hii samu ya 300 ama 200 ndio uweze kuuza hii njugu na uende uchukue vitu za health na ukuwe nazo, sawa kijana?
Exactly.
Lakini enda na hiyo njugu yako ni ngaa how much? Tupatie 30 bob, 30 bob. Hiyo ndio hongo yako ya leo for the free lesson. Enda, unaona hiyo hujamfinya.
I hate how Chris anajaribu support corruption. Bullshit. Okay.
Si corruption, I'm just saying.
Hey, no, no, no.
I'm just saying.
No, no, I'm not buying that crap.
Ah, ngoja, si ati ni hongo, unaambiwa ni aje kukuachia, tupatie 30 bob, 30 bob tu. Unaona, I'm just saying it's something haita hata feel hata feel.
No, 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 Chris.
I'm just saying it's a joke, you understand?
Chris, okay, we just like it.
I'm just making a joke, but hata feel na amuja traumatize aka katoi, amuja mtraumatize. I imagine hiyo feeling huyu mtoi alikuwa na, probably ametoka low income area, juu mtoi wangu sahii ako pale anaona YouTube na anacheza video game, my friend, ameweka mguu juu akijua kutakuwa na ugali juu, but huyu mtoi ana option. She is out on the street because ana struggle.
Kwa same WhatsApp group.
Same WhatsApp group na baba yake, wakitoka wanatoka, wakirudi wanarudi, wanapiga katu waekelee.
Lazima kila mtu akuje aekelee. Eh, eh.
Unaona, this child is unfortunate. Sijasema ati hawahonge, ambia it was just a joke, but anasema wangeambia huyu kijana something like that, ni aje, kitu nafanya si poa, lakini next time ambia daddy muende kwa health nini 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 na msifanye hivi, sawa?
But okay,
Next time, sawa baba? Lakini ama hata sawa wampatie ya so, tupatie njugu ya so, lakini next time tukikukuta itakuwa mbaya.
Okay, now Chris, which I agree.
But na kabla hata tupite hiyo, kabla nimalize hiyo point, kuna ile story ingine wale wase wa smokie, uliona smokie zao zikamwagwa chini, vitu zao zikabebwa kwa ilibebwa vipi?
Eh, chini and stuff. Kumbuka Eric Omondi akiwa
It was so bad, it was so these are people who was umse mi najua hiyo lifestyle.
because this is food tunaharibu.
Tumeishi hiyo point Guru, hata tuko hapo technically, man.
Tumeishi hapo. Hata tuko hapo still. Tuko hapo hatujaenda. Sasa iwe Chris wakikuja wachukue duka yenyu ya keki, uko wapi?
Hey, my friend, hey.
Back to zero. We don't have extra.
Dalia, dalia mpaka watu wanachangia hapo nje. Unasikia? Unasikia? Ah, kitu iliniuma ni hawa sasa smokie vile walifanyiwa. Hizo magari zao, zile vitu zao zikarushwa huko juu, chakula yao ikamwagwa chini, utapata mzee mpaka pengine hata amechukua hizi vitu na mkopo.
Na mkopo ya.
Amekopa.
Because most of the times inakuwaga hivyo, unaenda unachukua unauza, una balance mahesabu.
Eh, alafu unarudi unakuja una balance hesabu.
Whereby usipo balance mahesabu kesho utapatiwa stock. So pia huwezi ukachoma.
Hautapatiwa stock. Sasa mmebeba hiyo gari yake, mmemwaga food yake chini.
You understand how it works.
Why the cruelty? That was my argument. Why the cruelty?
Sa, here now, Chris, we go back to MCAs, yeah?
Mm,
Our own MCAs and our own governors.
mm,
Tumetravel hata kama hatujai travel literally, tumetravel through the internet.
mm, mm, mm,
Unapata hata New York as a city iko na two trailers tunauza food.
mm, mm.
New York, big big part of New York, some places unajua like most countries, yeah, kuna vendors.
Eh, hata all the countries kuna vendors wa ice cream wa nini eh.
What exactly? Why don't you just stop this stupidity ya colonialism whereby nilikuwa na cry kitu unataka kumaliza smoky kisemaga unhygiene and stuff na hakuna kitu ingine unapatiwa msee as an option.
Mm, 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 mm,
Why don't we just sit down as a leadership and as the people to come up tuangalie tuone, okay, we can sell these smokies but at per this Umeshika?
mm, mm, Mm.
Level of cleanliness.
Mm.
Lazima ukuwe na maji, lazima ukuwe na kitu fulani, lazima ukuwe na kitu fulani.
Yeah. Yes.
Huwezi ukapaka karibu na sewer, unajua unafaa kupaka karibu na kitu fulani, hufai unajua like we just stipulate.
Okay. Yes. Eh. Na kama ni njugu hii design unaweza uza tu kwa mtaa, usikuja nayo tao.
Exactly. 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 Haifai kupimwa na kijiko, unafaa kuwa na kakaratasi at least, unajua you package it.
Kunaweza kuwa yes, zi packet zi package, eh, usizishike,
The same way today straw ya Kenya, kuna time straw ya Kenya tukigrow na wewe iko ikikavwa.
eh, mm, mm, eh, sahii zinatoka na karatasi zote.
Straw ya Kenya ilikuwanga parata, lazima ika because ilipitishwa sheria.
Yes.
Umeshika? Ni toothpick zinafaa kufunikwa juu.
Juala vitu haziweki kwa juala siku hizi, mpaka hata inaitwa nini, mpaka jaba haiweki kwa juala, sahii inawekwa kwa karatasi.
Exactly. Exactly. Eh, imewekwa juala, imewekwa kwa karatasi ya kawaida. Eh, umeshika? So why don't you just come up, the county government, mi naongelesha the county government, that is the MCA to the last, to the biggest man who is the governor.
Mm.
Kwani tusikama tuna laws zenye zinafanya the vile tumeishi? Unajua kuna ile tunaleta uzungu but tunasahau kuna ile maisha yetu.
Eh, mi mpaka hata sioni kama ni uzungu, mi naona let me call it elitism, inaitwa the bourgeoisie.
Ah, si hivyo ndo nasema please. Ndio hiyo sasa ndo nasema aje tunataka meshika, tunataka kuleta hiyo uzungu yenye haiexist ile by wewe usipokula na kijiko.
Acha tutumie tutumie
This is where I was going.
eh,
Usipokula na kijiko wewe si mtu mzuri, unajua like wewe kuna vile.
bourgeoisie, eh, ile bourgeoisie ile unakuja wa black wanaita bougie, ile huku bougie ile unaona hizi masmokie za barabara zitoke, kwa nini ziko hapa, ni chafu chafu, unaona usha assume, wanasemaga oh, hiyo smokie ishiki without a hint of dysentery na cholera kidogo, cholera ndio spice, unasikia?
Yeah, exactly, ni chafu chafu. Exactly. Yeah,
Lakini unaona hizi vitu ni chafu chafu, mnaona ni nini tushike.
exactly.
Alafu pia kuna ingine ile hata huyu mtu anakushika ni wewe level ya smokie, si ati ni Sakaja anakuja na V8 kuwashika, ni wase wametoka kwa hizi mtaa zenyu ndio anakuja kuku.
Exactly. Ah, ah. Ndio maana nimeaddress Sakaja na nika address as the governor ya na address, so sisemi tu Sakaja peke yake, every other governor, every other governor na MCAs, sawa sawa.
Eh, hata hawa Nakuru wanaitwa nani? Mm,
Tuundeni sheria zina make sense. Okay, I'll give a personal story.
mm,
Kwetu kwa rodi, tuko karibu na rodi, alafu kuna footpath mbili imeundwa na ziliundwa na hiyo system ya World Bank, unaziona hii mtaa yetu kuna kuangalia hizo barabara, kalami kamewekwa na kamewekwa tu cabros kando.
mm, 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 mm,
Ah, sorry, si cabros, zimewekwa yeah, ni kalami kamegawanishwa mara mbili.
mm. Kalami. Mm,
So ukicheki stalls zetu mahali ziko bado tuko na space ndio ufike kwa the walk, the path.
mm, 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 mm,
So tulikuwa na conflict at some point na the local authority, wanajaribu kutuambia mwisho ya duka yako, sijui kama tunaelewana Chris, kuna hiyo mguu mbili tatu yenye inabaki ndio ufike kwa footpath.
mm, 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 eh, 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 mm,
So wanasema hizo mguu mbili tatu tusijaribu kuweka kitu, tufikishe tu kwa wall, exactly wall ya dirisha.
eh, eh, eh,
But this is what I'm saying. Congrats to people who were in office at that particular time because we had to sit down.
eh, mm, mm,
Walitushika hivyo vile unaongelea, tulishikwa hiyo ya madharau, mavitu zinabebanishwa zinarushanishwa kwa malori.
mm,
But beauty about it all, the ending was so beautiful because tulienda tukakaa chini and then we agreed on one thing: ni nani tunauliza tukiwa hapo, hiyo one two steps after duka ya mine, mlango ya mine, nani nauliza?
mm, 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 mm,
Hakuna msee nakwaza because still siguzi footpath, footpath bado ina flow. So what shows ni kisirani yenye make sense.
mm, mm.
So tulikaa chini, the local MCA at that particular time plus the enforcers, tukakaa chini tuka come into a consensus, tukaona hiyo yote ni upuzi, tunajaribu kuleta fight I make sense.
Aka- eh, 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 mm,
So tukaagree nguo zitakuwa zinafika hapa mpaka hapa, lakini footpath msee asiwahi fanya nini, asiwahi karibia, tuachane na footpath.
mm, mm, asiguze, eh, eh, eh,
Footpath ni wasee wa kupita na tuko tukiiguza even before that, and it was a very sweet ending.
mm, mm,
This is what I'm talking about. When you leaders are creating laws, wachaneni na laws zenye mlienda mkaona Bangladesh, zenye haziwezi kawaka hapa with our own people, sawa sawa.
yeah. Eh, eh, eh,
Let us work how our people live, sawa sawa. Viazi karai imepikwa kwa streets for the last 62 years of independence. Si ni kweli?
si ndio?
Samosa ya dengu imepikwa for the last 62 years of independence.
Eh, yeah.
Why are we wake up in one morning?
Motuch iko na ka, iko, iko na kiss of dysentery.
Exactly. Mutura. Mtura ya giza. Unaona kama mtura ka giza.
Iko na kiss of dysentery, iko na ka food poisoning kidogo tu imeongezwa hivi ka food poisoning, unaongeza ka food poisoning, imekuwa hapo.
Ka basalt. Umeget for 62 years and it has been moving our economy at an way or the other.
For years.
Imekuwa ikicreate jobs for a way or another.
Mm, mm,
Why don't we just put utu, mi ndaongelea kuhusu utu, come up with laws that Just can streamline, not killing that industry, because this industry has been feeding people for the last 62 years.
mm, mm, Yes. Kwa nini mnachapisha hizo njugu za huyu mtoi chini? Hata mwambie fanyeni hivi, fanyeni hivi, ende home.
Exactly. Exactly.
Tukikutana hii area manze, tutakubitika.
But no, but still, no, still, Chris, hapo ndo najaribu kukataa.
Eh? Eh?
Shida ni moja, huyu mtu huyu hata ukimwambia aende hataenda because kuna ile kitu anangoja home inamngoja.
Ah, mi kitu na argue, kitu na argue ni don't destroy the thing that huyu mtoi anafanya.
No, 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 Chris, let me finish. Chris, let me finish. No, hatukatai either way, but don't.
Unajua bado hatujarichio.
Chris, wacha tu niongee please.
Wo get point yangu.
Can I, no, can I finish? Can I finish? May I?
Eh,
Because mi kenye najaribu kusema ni ati let us not assume ati mtu huyu ataenda recession for a while because they need to eat.
eh, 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 mm, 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 mm,
Life needs to move. Johnny ana need that ugali kwa meza, ana need school fees at the end of this schooling day, na mzazi alimuonesha lazima tuuze hii njugu ndo ifanye kila kitu.
mm, mm. Yeah, yeah.
So telling this kid to just disappear is not an option.
Mm,
Let us come up with laws. Vile tuko tunabonga segment fulani hapa kuhusu bars, vile zinakam tu zinafungwa.
mm, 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 mm,
Ni investment ya chali kama mimi. Nimekaa chini, nimepata do yangu kidogo, nimeamua kuwekelea investment ya mine na 2 millions zenye nilikuwa nazo mbele na nyuma.
mm, mm, mm.
Sakaja ameamka asubuhi ama Susan Kihika ameamka asubuhi, amedecide, nonsense, bullshit.
Eh, eh,
Hiyo inapigia wase kelele kwa hii area, ifungwe.
eh, mm,
Instead of us coming, sitting down to come into a consensus level ya exactly.
mm. Nakumbuka hata ukifungua ulilipa license yako wana inawakiwa makelele.
Umeshika, exactly.
Ukalipa liquor license yako wana wanapiga makelele.
Umeshika wako wakijua hiyo yote. So ilipofika sasa pande ya mine, they throw me under the bus, which is not correct. That's why nimesema hata mtoi kumwambia asikuje kesho, they'll automatically come back.
Argument yangu ilikuwa ni hii, kabla hiyo law ikuje, usidestroy vitu za wasi. Unaona, once you've seen that mistake, so unajua tuja as at that point, unaona kama hiyo story walikuwa nakuja wanabeba vitu nini nini nini, hiyo kabla hiyo, unaona at that point of that conflict, usibebe vitu za watu,
Exactly, waache wa thrive.
muzushiane basi, ama you cause some chaos, but usibebe vitu za watu, usizitupe chini, usidestroy vitu za watu, usimwage njugu za mtoi chini.
Usiziharibu. Exactly.
Kabla aende asikizane na Sakaja, mkuje streamline hizo laws. Usitupe hizi chakula za watu, msitupe hizi smokie chini, msivunje hizi magari za wasee mkizitupa hivi kwa hiyo lori.
Exactly. No, no, no. Yeah, don't destroy.
Unaona sana, msishike hizi piki za wasee, maboda mnazikanyaga na gori, unacheki bas.
Exactly, mkiziharibu. Exactly. Na nini loan hiyo pikipiki ni ya loan.
Wamama wameweka hapa hizi manyanya na kitunguu kwa barabara, mnazikanyaga na gari.
Manyanya mnakuja mmezikanyaga chini. Yeah.
Kuna madha mwingine mpaka ule alikuwa na drag yoko pick up, unaona?
Yeah.
Why
Bottom line tuna end up mpaka na mtu alikuwa anaweza kujitafutia ni kiwete.
why are being cruel? Unaona, hiyo ndio point yangu. Why are being cruel? Sawa, mtu yeye amevunja sheria, basi mumwambie basi aende home, abebe hizo vitu, mumshike,
Ama mumshike, no, mumshike yeye na product yake bila kuivunja.
budake akuja mtoe.
Exactly. You get the point?
But kwa nini mnavunja?
Yeah. So tuanzie sasa hapo whereby smoky zangu ziko correct, mi mwenyewe niko correct, nothing was destroyed, and then let us sit down, nipigwe fine kama napigwa fine, and then exactly.
Eh, eh, yes, budangu akuja alipe hiyo punch, nipeleke home.
Yeah. Ama nifungwe jela because inaweza ikakuwa ni mbaya, but at least hii chakula hatukuharibu.
Hatukuharibu.
What I'm trying to advocate,
Unaweza rudi, huu mtoi anaweza enda I get his stuff right, arudi auze hiyo hiyo njugu.
hiyo njugu ya
Si mnamwaga hiyo njugu yake chini. Hiyo cruelty ndio iliniumiza.
exactly. Yeah, exactly.
Why are you being cruel?
Yeah. And then again, as Chris anaongelea cruelty, na mi pia na insist, let us come up with laws that fit our own people.
Eh, mm.
Tuache kufikiria story ya Bangladesh somewhere in Pakistan, sijui somewhere in no.
Others, others. Yeah, others tumeongelea sana hapa.
Exactly. Exactly. Let us talk others, but tunajisahau sisi wenyewe how we have been coexisting.
We are doing laws for others. We are not doing huu mtoi hajui. Honestly, huu mtoi hata ako desperate. That's why anauza hii.
Exactly.
Mimi nimesema mtoi wangu ako home.
Yeah.
Watu warushi wako hapo wametulia tu.
Wana shughuli, wanacheza kati.
Wanaona vitu zao wanacheza, wanaona video zao, movie zao. Okay, please, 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 please. Dear, dear viewer, dear, dear county commissioner, dear whatever, wao wasi wote, mkubwa wa counties across, na hii si Nairobi pekee, we have seen it across the board.
No, no, yeah. Across, yeah. Tunaongelea kuhusu every other governor.
Ikuwe Mombasa, ikuwe wapi. Why stop the cruelty? Look for laws that even accommodate huo hasara.
Exactly.
Eh, because hiyo wheelbarrow, but kwanza hawa sa wheelbarrow walikuwa wanakimbizwa sana na county.
Hiyo wheelbarrow pia tunataka ipate space kwa hiyo tao.
Kwa nini?
Mpaka hapa Nakuru town ilikuwa the same thing.
Hii ndio level yake, ndugu yangu, hii ndio level yake.
Yeah. Na and he's feeding, he actually trying to create that job yenye wewe as a politician umeshindwa ku create.
Yes. Na kuna customer wa hiyo level.
Exactly.
Kuna customer hata kule smokie kwa barabara.
Yeah.
Kama mimi sikukulagi hiyo iko na food poisoning kwa ubali. Food poisoning kwa kafirifiri na kapu. Si sikulangi mtuishi. Kuna vile tumbo yangu ni sensitive. But juu mimi sikuli mtuishi. Nisikuje niambia hii duka ya bucha ya Irushi iko na mtuishi ifungwe. See, there's somebody for that. Kuna market for him. Huyu mzee apate do yake, huyu jamaa apate product yake without anybody being hurt.
Because hata nilikuwa nikijiuliza one simple question: as the county government, must they pay hawa wa chini kabisa? Lazima walipe hiyo medical? Why don't we just put it as a necessity yenye ni free? Because we have NHIF. Kwa nini sisimamiagwe na NHIF? Ati sasa natoka tu hapo naenda nachukua medical ya mine tu, ni ile tu doki anipime aone niko sawa, nipate tu medical.
Kwani ni kiasi gani?
Unajua, why are we putting that 300 bob?
Ama mna subsidize, mnasema sisi hizi makaratasi mpaka ziprintiwe, lipa ya karatasi. Sinakumbuka ile NHIF, mtu yeye akizaliwa, si we are both parents, ulikuwa unalipa ya photocopy because the documentation has to be produced, but ushalipa hiyo insurance in advance. Please, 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 going to the next segment. Segment next ilikuwa gani?
Ilikuwa
Ya Oscar